Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaloendelea na vikao vyake kwenye makao makuu ya jumuiya hiyo Arusha limekwama kuijadili na kuipitisha ama kuikataa bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2019/2020 kutokana na kukosekana kwa mawaziri wanaohusika bungeni. Hatua hiyo imemlazimu spika wa bunge hilo Martin Ngoga kuahirisha vikao baada ya kukosekana kwa mawaziri hao isipokuwa mmoja pekee ambaye ni Isabelle Ndahayo, waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki kutoka Burundi. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Kiasi cha dola za Kimarekani milioni 111.4 ndicho kilichotengwa kama bajeti ya makadirio kwa ajili ya shughuli mbalimbali za jumuiya kwa mwaka wa fedha 2019/2020.
In terms of legality of what we are doing, we are okay
Kwa tafsiri ya kile tunachokifanya tuko sahihi, kwa kuwa katika kanuni hakuna kipengele kinachotutaka kuwa na idadi fulani ya mawaziri ndipo tuendelee na shughuli.
because we have nothing in the rules that says you must have a minimum number of ministers present for you to proceed. In terms of law, we are fine.
Kwa hivyo, kwa tafsiri ya sheria tuko sahihi, lakini kiutendaji hatuko huru kwamba idadi kubwa ya wajumbe hawapo.
In terms of practice, we are not comfortable that most of the members are not present.
Kutokana na kutokuwepo kwa baadhi ya mawaziri katika baraza la mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Spika wa Bunge Martin Ngoga ameona ni busara kutokuendelea na shughuli za bunge.
Wabunge wamesisitiza kwamba swala la kupitisha bajeti ni swala muhimu na inahitaji uwepo wote wa jopo la baraza la mawaziri. Japo kwa ukitizama kiundani katika ile rules ya bunge haileti quorum ama kukidhi kwa akidi kwa upande wa mawaziri sio lazima, maana haijawekwa peupe pale katika rules ya bunge.
Bunge limepata taarifa yote kwamba ni kwa nini hawa mawaziri wengine hawajafika?
Rasmi nadhani spika ameeleza pale alipokuwa kwenye kiti pale kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao walimwandikia wakiomba ruhusu kutokuwepo kwao. Ndio.
Kutokana na kuahirishwa kwa bunge, sasa swala hili itabidi lisubiri hadi siku inayofuata. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.